Amina mke wa ALIKIBA ameweka wazi kwamba yeye na Ali walikwisha achana muda mrefu, lakini ALIKIBA amegoma kumpa talaka, jambo ambalo linampelekea anashindwa kufanya mambo yake kwa uhuru kwa sababu anakuwa bado ana ile title ya mke wa mtu, lakini mke wa mtu bandia, huku ALIKIBA yeye akiwa anafanya yake na wanawake wengine, jambo ambalo limempelekea Amina ameamua kuja kuandika kupitia Insta story yake na kuweka wazi kwamba amechoka kuendelea kukaa akisubiri talaka ambayo Ali hataki kuitoa, huku yeye akiendelea kuvinjari na wanawake wengine, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao na kuweza kuhusisha na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuenea kwenye mitandao, video mbalimbali ambazo ALIKIBA na mwanadada Niffer ambayo wamekuwa wakiyafanya. Sasa zilianza story tu kwamba ALIKIBA na date na Niffer, lakini sasa hivi video zao zimekuwa zikifanya kila mtu anasema hapa kuna jambo, na watu ambao wanawafahamu kwa ukaribu wakadai kwamba wawili hao ni wapenzi. Amina aliposti kupitia Insta story yake na kuandika kwamba nimeona kuna haja ya kuaddress. I think hii inaenda kuwa too much. Nimechoka kuendelea kudharauliwa public huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo. Katika kivuli cha mke wa mtu, nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, abuse na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipatia talaka, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi kunifunga katika kivuli cha mke wa mtu in the name of kulinda brand as you said. Kindly na kuomba saini hizo karatasi ili nipate talaka yangu, kila mmoja aendelee kuwa huru. Asante. Ameona sasa aiweke wazi kwa sababu haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao, Amina anaenda kudharauliwa. Yani mke ana watoto wawili, alafu mume wake anakuja kujirekodi na Niffer kama video ambavyo zimekuwa zikionekana. Sasa inavyoonekana watu wengi wamekuwa wakienda kumsema yeye ambaye anafahamika kwamba ndo mke wa Ali. Kwa hiyo anadai kwamba kumbe yeye sababu iliyomfanya akaondoka kwa Ali ni maumivu aliyokuwa anapitia, pengine labda kusalitiwa, kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zikitajwa sana wanadai ni usaliti, watu wa karibu ambao wamekuwa wakisema. Kwa hiyo anasema maumivu, abuse na mengine mengi ambayo hajataka kuyaeleza. Lakini anasemaje, kwa nini mpaka leo hutaki kunipa talaka yangu? Mimi nimeamua yote niliyopitia yaishe, ila nikaendelee na maisha yangu na wewe uendelee na maisha yako, lakini hutaki kunipa talaka yangu. Na akaendelea kuandika kwamba mimi umenifunga kwenye kifungo kwa sababu eti kwa title ya mke wa mtu unashindwa kunipa talaka yangu, ukisema kwamba unalinda brand yako kama ambavyo umekuwa ukisema, lakini mbona wewe uko busy, uko huru kufanya yako na wanawake wengine? Kama unasema kwamba unalinda brand, basi na wewe ungejistiri ukaniheshimu. Si umesema unalinda brand, lakini mbona wewe uko busy na wanawake wengine, ila mimi unashindwa kunipatia talaka yangu? Hicho ndicho ambacho alikiandika, na akasema nakuomba iwezekanavyo, hebu saini hizo karatasi, mimi niwe huru niendelee na maisha yangu na wewe uendelee kuwa huru, uendelee na maisha yako. Asante. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi wakahusisha na stori za Niffer, kwa sababu Ali imekuwa ikidaiwa na date na Niffer. Na hata ukiziangalia hizi video zao sasa hivi, yani unaona hapa mbona kama kuna jambo. Ndio ule msemo unaambiwa kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Yaani sio mpaka uambiwe hebu ona hapo kuna kitu gani, lakini ukitazama tu unaona mbona kama kuna kitu hapa kwamba kuna kitu watafika mbali. Lakini pia mbali na kuandika hicho, Amina kuna video moja ambayo alishare. Huyu nadhani ni wale motivation speaker, watu ambao huwa wanatoa ushauri wa maisha. Alikuwa akizungumzia mwanaume ambaye hajali familia yake. Akasema kwamba huwezi kuitwa mwanaume wa kweli kama hujali watoto wako. Akaposti ile video afu akaandika be real, kwamba kuwa mkweli. Yani ndo kuna ule msemo unasema kwamba a charity beginning at home. Ule msaada unaotoa uanzie ndani, usiende kutoa msaada nje hali ya kuwa familia yako, ndugu zako wanapitia magumu. Sasa ndo akanasema kwamba Ali tamasha lao ambalo wanakwenda kulifanya nadhani sijui ni tarehe 21 kama sijakosea mwezi huu wa 6, wanaenda kuchangia watoto njiti. Lakini kwa mujibu wa hii video, namna ambavyo ilikuwa ikionyesha ni kwamba inaonekana Ali hahudumii watoto wake. Ndicho ambacho Amina alichokiposti. Ndio maana akasema kwamba be real. Amechoshwa pia. Wewe unasema oh, Niffer tunaposti jezi sijui nini tukachangia watoto nini.
Watoto wako unajua wanakula nini? Watoto wako unajua kama wanapata huduma muhimu? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pia Amina alikuja kukileta. Kwa hiyo Ali anaonekana na mambo mengi pamoja na mke wake. Kuna vingi tutazidi kuvifahamu. Watu wamemfuata Niffer wakaanza kumwambia kwamba acha kujishaua, ukijiona kama vile umefika, walipita wengi, hebu mheshimu mama wa watoto wa mwenzio basi, acha kujipostisha postisha hivyo, mwache Amina basi kwanza naye aendelee na maisha yake. Kwani Niffer ana makosa gani? Niffer ndiye aliyemtoa Amina kwenye mji? Niffer ndiye amegoma Amina asipewe talaka? Hapana, hapo wakudili ni Amina na mume wake. Watu wamwache Niffer, kama ni wakati wake enjoy, lakini kama utapita utapita. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, kila mmoja amekuwa akisema lake vile ambavyo anaona anaweza kusema. Kwa hichi ambacho kinaendelea na hichi ambacho nimekusomea posti ya Amina, una lipi la kuzungumza? Ni upi mtazamo wako? Acha comment yako sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili ukawe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tunakuwa tunakuwekea habari zetu. Mimi naitwa Fatma. Bye bye.
Ah, mimi ninazo nyeusi kama
Huh?
What do you want to say?
farasi.
I want to say that.
Na hapo nimesharibia haribia.
What do I say? I don't know.
Say anything
Mimi sipendi kuvaa shati zenye maandishi.
Hivi
Naweza kuvaa shati nyeusi kuanzia leo mpaka mwezi ujao.
beautiful.
Yeah. Like who?
Pink. Kia Mungu. Niffer outfit. Sasa jezi zetu ziko hapa.
Hapo mtu wa maandishi.
Yes.
See this?
Jezi zetu ziko hapa jamani, zinaisha. Mmeona timu Samatta, mbona mnamsaliti mwenzenu jamani? Huo uwanja utakuwa na jezi rangi moja ya rangi ya maziwa.
Wa watu nini watu? Utajuana, utajijua. Sisi tunafanya yetu.
You have to come and buy for your guy.
Ah, lakini hiyo siku sitakuwa. Eh?
Itakuwa vizuri.
Ah, mimi ninazo nyeusi kama farasi.
What do you want to say?
I want to say that.
Na hapo nimesharibia haribia.
What do I say? I don't know.
Say anything
Mimi sipendi kuvaa shati zenye maandishi.
Hivi
Naweza kuvaa shati nyeusi kuanzia leo mpaka mwezi ujao.
beautiful.
Yeah. Like who?
Pink. Kia Mungu. Niffer outfit. Sasa jezi zetu ziko hapa.
Hapo mtu wa maandishi.
Yes.
See this?
Jezi zetu ziko hapa jamani, zinaisha. Mmeona timu Samatta, mbona mnamsaliti mwenzenu jamani? Huo uwanja utakuwa na jezi rangi moja ya rangi ya maziwa.
Wa watu nini watu? Utajuana, utajijua. Sisi tunafanya yetu.
You have to come and buy for your guy.
Ah, lakini hiyo siku sitakuwa. Eh?
Itakuwa vizuri.